Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tuangalie mambo gani inatakiwa huyafanye ambayo ni kisomo pamoja na dua maalum ili kuweza kujikinga na hukumu za watu, kwa sababu hukumu, madhara ya kuhukumiana hayaendi kwa yule anayehukumu tu, hata yule anayehukumiwa anaweza akapata madhara. Kuna madhara ya kijamii, madhara ya kiroho na maisha kwa ujumla. Sasa lazima kila mmoja awe na utaratibu wa kusoma hichi kisomo na kufanya haya mambo ili kuweza kujikinga na madhara, taabu zitokanazo na hukumu za watu, kwa sababu tunaishi jamiini, hususan huku Uswahilini, mambo ya kuhukumiwa ni kitu cha kawaida. Hukumu inaua safari ya kiroho, inakatisha. Kitu cha kwanza ni kuswali rakaa mbili za sunna, rakaa mbili zisizokuwa za faradhi, ambazo tunasema hii inaitwa sunnati shukra. Rakaa mbili za shukurani, sunnatu shukra, salatu shukra. Maana yake utaswali rakaa mbili kwa kunuia kwamba ni sunna ya shukurani. Kwanza alhamdulillah kwa yote yaliyokukuta, kwa yote wanaoyasema, kwa yote wanaokuzushia, lakini kwa yote ambao wameamua kukuhukumu nao kana kwamba wao ni wasafi. Siku moja nilishe kutunga kwenye shairi langu moja, nikatunga nikasema, ubaya wanaoniombea nami naomba mema kwao, Mola atawatendea yanayostahiki juu yao. Kila ninavyotembea naonaga vidole vyao na dosari kunitia kana kwamba kamili wao. Sasa roho yangu safi, sinaga mafundo, silewi makofi na kelele za kando. Sasa inawezekana zile tuhuma wanazokutuhumu ikawa ni kweli, lakini wanadamu ni mabingwa wa kuhukumu. Kwa nini umhukumu binadamu mwenzako? Na hukumu ipo kwa Mungu. Kwa utaswali rakaa mbili, na ukifanya wakati wa asubuhi ama usiku, wakati wao wapambe wamelala, ni vizuri zaidi. Swali rakaa mbili, sunnati tauba, salatu tauba. Baada ya rakaa zako mbili, utaswali rakaa mbili nyingine. Maana yake kwa subhanallah, ile ya kwanza ni sunnatu shukra, salatu shukra, rakaa mbili za kushukuru, unaswali na rakaa mbili nyingine za sunnatu tauba, yani rakaa mbili za kutubu, kwamba Mwenyezi Mungu akusamee kwa yote, pengine unakutumu nao ni kweli. Kwa hiyo utaswali rakaa mbili nyingine kwenye kikao hicho kimoja kwa ajili ya kutubia. Lakini baada ya hapo ukimaliza utaleta istighfari 100 kwa kusema astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim mara 100, mara 100. Na baada ya hapo utasoma dua hii mara 100. Allahumma ikfinihim bima shi'ta, Allahumma ikfinihim bima shi'ta, Allahumma ikfinihim bima shi'ta, mara 100. Wallahi billahi, hapo hutokuja kuona umetatizika na hukumu zao, hata wakuhukumu kwa namna gani, zile hukumu zao haziwezi zikakutatiza kiroho, bali haziwezi zikakutatiza kijamii wala kimaisha. Utabakia kusonga mbele, utabakia kuwa ni mtu mwingine kabisa. Sasa yawezekana ikawa unakwama sana kwenye mambo yako, saa nyingine ni hukumu ambazo wanazokuhukumu watu. Ni kweli unateleza kwenye mambo, lakini si sawa kukuhukumu. Kutokawa kwenye midomo ya watu, si kila kinywa cha mtu au si kila kinywa kikisema mambo basi utabakia kwenye salama. Kuna vinywa vingine hata kukwambia tu wewe ni uchawi tosha. Vipi uonaje mtu huyu atikuzungumzia usubuhi, mchana mpaka usiku, yeye akuzungumzia anytime, fi kulli wakati, lazima uingie kwenye matatizo, lazima ujihisi taabu. Pana wengine hata chakula akishuki, wanajua chakula hawasikii ladha ya chakula, ni kwa sababu watu kutwa wamewaweka midomoni.
Yaani umekuwa ni ajenda katika vikao vya watu, katika masebule ya watu, mpaka TV inazimwa kuanza kuzungumziwa wewe na kuhukumiwa. Huyu ana tabia mbaya sana sasa hivi, lakini sijui mnafiki sana, mbea, shetani, ibilisi, mshirikina, mwanga. Ndugu zangu, tumakinike, tufanyie kazi kuanzia sasa, wala tusipuuze, kwa sababu huwezi kujua kwa nini umekutana na hili darasa. Ujue kuna makusudi fulani.